Karibu sana katika chaneli yako pendwa ya Real Media. Ni sehemu sahihi ya wewe kupata habari mbalimbali ambazo zimekuwa zimetokea ndani na nje ya Tanzania. Habari kubwa ni kuhusiana na chanjo ya corona ambayo imewasili nchini Tanzania sasa tayari kwa watu kuweza kuchanjwa, na serikali pia imeshatoa maelekezo kuhusiana na namna utaratibu ambao utakavyotumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ambaye anahitaji chanjo hiyo aweze kuchanjwa. Na pia chanjo hiyo imekuwa ni chanjo ambayo itakuwa ya hiari, sio ya lazima. Kwa hiyo mtu ambaye anahitaji basi atachanjwa kwa hiari wala sio lazima. Lakini swala hapa kubwa ambalo limekuwa limeibua vichwa mbalimbali vya habari kwa nchini Tanzania na nje ya nchi ni kuhusiana na mbunge huyu wa jimbo la Kawe na pia ni mchungaji wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima, ambaye amekuwa akitoa kauli tata ambazo watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana uhalali wa yeye kutoa kauli kama hizo tata sana katika mtandao mbalimbali na hata kule kanisani kwake. Sasa moja kati ya kauli ambayo imekuwa ikibua vichwa mbalimbali vya habari ni kwamba mbunge huyo hivi majuzi aliweza kuandika na kusema kwamba naomba Watanzania wenzangu tusikubali kuchanjwa kwa sababu chanjo hii hatuna uhakika na usalama wa chanjo hiyo. Mimi nina akili timamu, ukiona napinga hii chanjo ujue haiko salama. Huyu ni Josephat Gwajima, mbunge wa jimbo la Kawe. Sasa baada ya kauli hiyo, watu wengi wamejaribu kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho ameweza kuzungumza mbunge wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima. Moja kati ya watu ni huyu ambaye anaitwa Mange Kimambi ambaye naye aliweza kutoa maoni yake kuhusiana na hilo. Hapa amesema hivi: ndio maana nikasema Mama Samia is being supported. Imagine Rais alisema chanjo ni hiari, zeni mbunge wa chama chake anaambia watu wasichanjwe. Hivi kipindi cha Magu kuna siku Magu alisema kitu alafu mbunge wa CCM akapinga? Ilishawahi kutokea hivyo? Ishawahi kutokea hivyo? Sasa Mama Samia atadili vipi na swala la corona Tanzania? Kama wabunge wenyewe wanaambia wananchi wasichanjwe, na huku bila kuchanjwa corona haiwezi kuondoka. Kuna disconnect kubwa mno kati ya rais na serikali yake. Angevunja bunge aanze upya tu. Sukuma gang hawampi ushirikiano at all. Hata wizara mama alikosea mno kuendelea na watu wa Magu. Ila uzuri wa corona inadili na wote wanaojiita wajuaji na masuala ya corona, wajuaji ya masuala ya corona haijawahi kuacha salama. Hivyo ndivyo Mange Kimambi ambaye ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na swala hilo la corona ama chanjo ya corona ambayo Gwajima ameweza kuzungumzia kwamba watu wasichanjwe kwa maana alivyoweza kuzungumzia hapo. Sasa tunakwenda kutizama kitu kingine ambacho mbunge mwingine ambaye ameweza kuzungumzia swala hilo la corona kuhusu chanjo, na pia kuona maoni mbalimbali ambayo kuhusiana na kauli ya Gwajima ambaye amesema kwamba watu wasichanjwe corona, hiyo chanjo ya corona. Sasa tunakwenda kuangalia lakini kubwa zaidi ndo kama hivyo nilivyoweza kueleza. Yeye Gwajima amesema kwamba watu wasiweze kuchanjwa chanjo hiyo ya corona. Sasa kuna mbunge mwingine naye ambaye ameweza kupingana na kile ambacho ameweza kukieleza Gwajima, ambacho kitu ambacho ameweza kukieleza Gwajima basi ameweza kukipinga na yeye wazi wazi. Sasa tunajaribu kwenda kutizama kile ambacho ameweza kukisema Bwana Gwajima. Huyu ni mbunge na pia huyu ni mbunge na pia alishakuwa waziri, alishakuwa waziri huyu. Alishakuwa waziri. Tunakwenda kumwangalia huyu ni January Makamba. Huyu January Makamba ambaye ameweza kutoa kauli yake na yeye kuhusiana na swala hili la corona, na pia katika kauli ambayo ameweza kuizungumza Bwana Gwajima. Sasa tunakwenda kuangalia huyu January Makamba amesema kwamba kauli ya Askofu Gwajima kuhusu chanjo na dhamira ya serikali kuleta chanjo nchini haikubaliki. Ni hatari kupotosha watu wanaotuamini kuhusu mambo ambayo hatuna utaalamu nayo. Mjadala kuhusu usalama wa chanjo ni sahihi, lakini kiapo kwamba serikali Imeleta kuwazuru watu si sahihi. Hayo ni maneno ya January Makamba ambaye ameweza kuzungumzia swala hilo, kumpinga Bwana Gwajima ambaye ameweza kusema kabisa kwamba chanjo ya corona haifai kutumiwa kwa sababu hatuna uhakika kama yenyewe iko salama. Lakini Makamba amesema kauli yake Gwajima kuhusu chanjo na dhamira ya serikali kuleta chanjo nchini haikubaliki kabisa kwa sababu ni hatari sana kupotosha watu wanaotuamini kuhusu mambo ambayo hatuna utaalamu nayo. Mjadala kuhusu usalama wa chanjo ni sahihi, lakini kiapo kwamba serikali imeleta kuwazuru watu sio sahihi kabisa. Hayo ni maoni ya January Makamba akizungumzia swala hilo la Mheshimiwa Gwajima ambaye amesema kwamba watu wasichanjwe chanjo ya corona, watumie hiari yao kutokukubali kuchanjwa chanjo ya corona. Pia mtu mwingine ameeleza pia, dada wa taifa huyu ni Mange Kimambi ambaye amesema kwamba angalau kuna watu wenye akili timamu waliobaki huko bungeni. Hivyo ni maoni hayo ya Mange Kimambi akitoa maoni yake baada ya kauli ya January Makamba ambayo imekuwa imempinga Bwana Gwajima. Na pia sasa tumeona hapa sasa kwamba kuna mtu mwingine pia amesema kwamba Gwajima anajaribu kuchallenge kitu kizuri sana, japo baadhi ya viongozi na wanasiasa wanamuona fala, but all in all, acha niwe upande wa Gwajima kwa sasa, labda baadaye nitaiamini hiyo chanjo. Huyu ni mtu mwingine naye ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na chanjo hiyo ya corona. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyoweza kuwa. Kwa hivyo tusubiri kuona sasa nini ambacho kitaweza kujiri kutokana na kauli ya Gwajima. Serikali haijaweza kutoa tamko lolote, lakini taarifa kwa umma na vyombo vya habari, uzinduzi wa utoaji wa chanjo dhidi ya uviko 2019 ama corona ama COVID-19 tarehe 28 Julai 2021. Kwa hivyo na wao wametoa taarifa yao ambapo wamesema tarehe 26 Julai 2021 Dar es Salaam. Kwa hivyo chanjo sasa itaanza rasmi, uzinduzi wake itakuwa tarehe 28. Kwa hiyo mkakati mzima ndio utatoka hapo tarehe hiyo, tarehe 28. Kwa hivyo ndio mkakati mzima ambapo huo utatoka tarehe hiyo 28. Sasa hivyo ndivyo mambo yalivyokwenda. Kwa hivyo kwa habari zinginezo, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare video zetu ili wa kwanza kupata story kem kem kutoka hapa Real Media, sehemu sahihi ya wewe kupata habari na mastori mbalimbali ambayo yamekuwa trend ndani na nje ya Tanzania. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment video zetu tunapokuwa tunakuletea. Kwa sasa sisi hatuna cha ziada, tusubiri kuona kama kuna taarifa yoyote nyingine tunakuletea hapa moja kwa moja kabisa Real Media. Bye bye.